Rapper Cassper Nyovest nchini Afrika Kusini ni rapa ambaye ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Ameokoka na amekuwa akisema hivi kwa miezi kadhaa. Sasa leo kupitia Twitter ameeleza zaidi kile ambacho kilimfanya amrudie Mwenyezi Mungu na kumfanya Yesu Kristo awe ndio mwokozi wa maisha yake. Katika tweet ya kwanza ameandika, leo Jumatatu ningependa kusema tena kwamba Yesu Kristo ndio sababu kuu ya maisha yangu kusamehewa na kuzaa matunda. Kupitia hali mbalimbali amenisaidia, ameniokoa na ameendelea kuniokoa. Ni kupitia neema za Mungu kwamba niko hai na niko katika utimamu wa akili yangu. Asante Yesu. Kaendelea kusema kwamba nilipitia mengi sana katika miaka hii miwili iliyopita. Kiakili nilikuwa nimenyonywa na nilikuwa nachoka. Nilijihisi siko salama kwa sababu ya vitisho na hata kutafuta walinzi, bodyguards. Nilipimwa na kubainika kuwa nina depression pamoja na anxiety, kwa maana ya hali ya kuwa na wasiwasi muda wote. Sikuona kabisa mwanga na nikashindwa kucontrol akili yangu katika wakati fulani. Nilimkimbilia Yesu na akaniponya. Ningependa kusema kwamba asante Yesu, wewe ndo Mungu wangu na Mwokozi wangu. Akaendelea, ni kuhusu Yesu pekee. Imekuwa hivi na itaendelea kwa hivi. Yesu ndo mwanzo na mwisho. Maisha ni serious, usiyechukulie poa. Umechaguliwa, kaa, usikae tu na kufanya na ufanye chochote. Yesu anataka ajue kwamba anakupenda, tubu, anakuja tena. Akamalizia kusema kwamba Yesu ni Mungu, anakupenda. Hakuna unachoweza kufanya akupende zaidi au akupende kidogo. Hakuna kinachoweza kukutenganisha kutoka katika upendo wake. Mrudie na atabadilisha maisha yako yaliyojipinda kuwa yaliyonyooka. Asante Mungu, ninashukuru sana. Asante kwa kufungua macho yangu na asante kwa kuniokoa kutoka kwenye dhambi. Sasa ni maneno ya rapper Cassper Nyovest ambaye ndio hivyo ameokoka kwa sasa, na anasema kwamba alipitia kipindi kigumu sana, depression, wasiwasi, vitisho, na ndio maana akaamua kuokoka na kumrudia Mwenyezi Mungu, na Yesu ndio ambaye anasema amesababisha maisha yake yawe ya tofauti kwa sasa. Unataka kununua au kuagiza gari? Mtashi Motors wanakuambia shaka ondoa. Hiyo ndio kazi yao. Wasiliana nao kwa namba 0717712221 au follow Instagram @mtashi_motors ujione ndinga mbalimbali walizonazo.